Idadi ya watu waliofariki kutokana na makali ya njaa katika kaunti ya Baringo inazidi kuongezeka. Hata hivyo, serikali imechukua hatua za dharura kukabili hali hiyo, huku Waziri Eugene Wamalwa akizuru kaunti ya Baringo kutathmini hali ilivyo.
Hebu tutulie kidogo, tunaenda kushukuru Mungu.
Ni nyuso za wakazi wa eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, nyuso za kukata tamaa, waliobahatika kuwa na kopo la maji wakikata kiu.
Baba Mungu, hatuna budi kukushukuru.
Na hii leo ikawa ni mgeni njoo mwenyeji apone. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alifika hapa na ujumbe wa serikali kutoa msaada wa chakula, wenyeji wakiwa na wingi wa matumaini kwamba watapata afueni.
Chakula isibaki mpaka inaanza kuharibika kwa store ama inakuliwa na panya ile mwingine, ile panya kubwa ile iko ndani ya store.
Na kulingana na mwakilishi wodi wa Silale Nelson Lotela, hali si hali katika maeneo ya Silale na Robco, eneo bunge la Tiaty.
In Silale, those who succumb to hunger kwa sababu ya hii ni watu 17. Na ukitaka nikupeleke in every household, I will take you today.
Idadi hiyo ya walioangamia ikizua cheche za maneno, huku viongozi wa kisiasa kutoka eneo hili wakitofautiana vikali na kamishna wa bonde la Ufa kuhusu uhalisia na athari za ukame katika kaunti hiyo.
Mimi nataka niambie chiefs na MCAs, don't be intimidated. Kama iko njaa, sema iko njaa, tusaidie watu wetu. Bana, hii watu wengine watakuwa na transfer, lakini acha hatutakuwa na transfer, tutakuwa na watu wetu.
Hatuwezi kuwazuia kuendesha hiyo narrative. By all means, mko na nafasi, lakini sisi tuko na ule ukweli, tuko na ile takwimu, and we have no interest whatsoever in looking for anything in Tiaty.
Waziri Eugene Wamalwa na seneta wa Baringo Gideon Moi walizindua shughuli ya kuwapa chakula walioathirika na ukame na baa la njaa. Wamalwa akiwahakikishia Wakenya kwamba hakuna atakayeangamia kutokana na ukame.
Kwa ghala letu la kitaifa Strategic Grain Reserve tuko na magunia karibu milioni 4 ya mahindi. So kama nimeleta 1,000 hapa, mjue next week mkihitaji tena tutaleta ingine.
Si kila mwaka tunakujanga hapa tunaleta mahindi. Hiyo itakuwa failure on the leadership.
Zaidi ya watu milioni 1 wanakabiliwa na ukosefu wa chakula nchini, huku kaunti 13 zikiathirika na baa la njaa. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nginyang, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo.
Haya, asante bwana.